Mwanamke mmoja katika kijiji cha Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, amewaacha wengi vinywa wazi baada ya kufanikiwa kupata alama ya B hasi kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2020. Immaculate Chelagat mwenye umri wa miaka 24 ni mama wa wana wawili aliyelazimika kuacha shule ili kuwashughulikia wanawe kabla ya kupiga hatua ya kurejea shuleni kujaribu tena bahati yake. Mama huyo, jinsi anavyotueleza mwandishi wetu Mark Kimondo, ana azimio la kuwa daktari.
Nilikuwa na target B+. So all in all, nashukuru Mungu ameniwezesha kupata B minus.
Katika kijiji cha Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, ni shangwe na nderemo, huku familia na jamaa zake Immaculate Chelagat wakimshukuru Maulana kwa kumsaidia mwanao kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka wa 2020. Licha ya kuwa mzazi wa watoto wawili, Chelagat alijaliwa kupata alama ya B hasi, jambo ambalo limewaacha wengi vinywa wazi. Aliamua kufunga pingu za maisha na mumewe mwaka wa 2015 akiwa katika kidato cha pili, ila hakufahamu alikuwa akipanda mchongoma.
Kwa hayo yote ni kwa ajili ya Mungu. Zaidi ya yote ninashukuru pia wazazi wangu ambao wameniwezesha kunichungia watoto na pia wanafunzi ambao walinipa moyo shuleni, hawakuni discourage, hawakuni discriminate. Ninashukuru pia. Katika administration ya shule pia nashukuru walimu.
Kweli baada ya dhiki ni faraja. Joto la furaha sasa limetanda katika familia hii ambayo imekumbwa na matatizo ya kimaisha.
2019 nikaingia form 3. So there nikaendelea na masomo yangu. Then alafu shida nikaendelea na masomo mpaka form 2020 corona ikaingia, then tukakaa. Hiyo ndio ikakuwa changamoto kubwa juu sasa nimerudi kuwa mama, masomo naye imerudi nyuma. Sasa nikaendelea kusoma kwa corona, si kusoma juu changamoto shamba, watoto, juu kazi yangu ni ukulima, niko mkulima. Sasa kusoma juu ya corona naye unasema next year naye sijui kama nitaenda shule. Nikabidi nikasema wacha niendelee na shamba naye Mungu atajua mbele.
Licha ya panda shuka alizokumbana nazo, Chelagat hakukata tamaa, ila alizidi kufuata ndoto zake za kuwa daktari.
Nikaona kuwa hakuna haja tukae nyumbani, hakuwa ameenda alimaliza form 4 naye hakuenda tena college, hakuendelea na masomo. Then tukaona kuwa hii haja ya kukaa nyumbani pamoja haisaidii.
Kaambia hata mimi napenda shule. Sasa wakanipatia watoto wawili, nikaambia nitalea, na kama umerudi shule mama, enda usome.
Alikosewa maana na wengi baada ya kuteleza kielimu na kuingia katika ndoa. Kumbe kuteleza sio kuanguka. Machoni pa wengi, Chelagat amesalia kuwa nyota ya kupigiwa mfano.
Akaamua kuenda kusoma na kweli akasoma mpaka sasa leo ametupatia marks yake mzuri. So mimi nashukuru Mungu. Nilikuwa nimeambia Mungu siku gani nitakuja kuimba na kufurahia.
She also comes from a humble background. She is a mother of two, and I think she has a lot of support from her parents.
Mama yake mzazi Elizabeth Chepkemoi, ambaye amesalia kuwa mshauri wake mkuu, ana sababu ya kutabasamu.
Wakati kweli aliteresa ya kwanza, nikaambia mama utarudi kwa shule. Na yeye kweli akakubali. Kwa sababu niliona hii mtoto alikuwa na akili tangu akiwa mdogo.
Although she is a student mother, she has been able to cooperate very well with the teachers. We are so happy with her.
Mark Kimondo, Dira ya Hope TV.